Wazungu wanasema no gloves fits all, yaani huwezi kutumia taratibu za nchi nyingine kuja kuzileta katika nchi nyingine, kwa sababu ukiangalia sisi sasa hivi tunaingia wiki ya tatu tangia tumeanza kupata wagonjwa hawa, lakini mnaona kwamba idadi yetu sisi ya wagonjwa haiongezeki sana, tofauti na nchi nyingine ambazo ugonjwa ulipoingia sasa hivi wana wagonjwa zaidi ya mamia. Na unaangalia vile vile sio tu idadi, unaangalia ugonjwa huu umesambaa kiasi gani. Sisi ukiangalia hapa Dar es Salaam Tanzania tuna wagonjwa wengi wako Dar, wawili wako Kilimanjaro, na kulikuwa kuna kesi moja ya Kagera na Zanzibar. Sasa huwezi ukaweka hatua ambazo ukasema nchi nyingine wamefanya, kwa mfano lockdown. Lockdown unaweka ile mifumo endapo umeshapata ugonjwa ukaingia ndani na kuanza kusambaa kwenye jamii, ambao sisi Tanzania bado una lockdown. Kwa mfano kama ungeanza kusikia sasa hivi Manzese, Mbagala, sijui wapi Chanika huko wameshaanza kupatikana wagonjwa ambao hawakusafiri kwenda nje ya nchi, lakini ameenda kwenye shughuli zake ameanza kuugua. Sasa pale mnaanza kusema hii jamii hapa, hebu ngoja tuwatenge. Lakini kwa sasa hivi bado ni mapema sana. Kwa hiyo hauwezi kaupima userious wa nchi kwa kuangalia wenzetu wanafanya nini. Hapana, tunapima userious wa nchi kwa nyinyi. Angalieni idadi ya kesi ambazo sisi tunaziripoti, angalieni mfumo jinsi ya ugonjwa unavyosambaa kwenye jamii, na je, hatua zile zinajitosheleza. Sisi kwa kudhibiti maambukizi kutoka nje tunaweza tukacontrol ili jamii hii nyingine iwe salama. Kwa hiyo sisi lockdown bado, na wala sio mkakati ambao tutautumia leo. Cha msingi tuendelee na zile hatua za tahadhari ambazo tunaendelea kuzitoa kama serikali, na tunaendelea kufanya tathmini ya kila siku ya hali ya maambukizi, na endapo tutaona kwamba sasa ugonjwa umeingia ndani ya jamii, kuna hatua za kijamii ambazo nazo tutaanza kuzichukua. Wenzetu nyingine kama Afrika Kusini sasa hivi wana wagonjwa takriban 1000 na umesambaa nchi nzima. Maana yake ni kwamba tayari wameshapata kile kitu kinaitwa local transmission, na ndio maana wameifanya ile nchi ikawa na lockdown. Sisi za kwetu bado kina kitu kinaitwa localized, bado iko na ni watu mahususi ambao wanaupata huo ugonjwa. Kwa hiyo hatuwezi kaiweka nchi katika lockdown kwa kitu ambacho kiko localized na wanaosababisha ugonjwa wanajulikana. Ukisha contain wale na wale wachache ambao wanaozunguka umeweza kudhibiti. Na mimi niwaambieni na jamii, ukiona kwamba ongezeko la wagonjwa sio kubwa, maana yake ni kwamba kuna mifumo mizuri ya udhibiti. Ugonjwa huu unasambaa kwa kasi sana. Tusingekuwa vizuri sasa hivi tungekuwa tunaongea mamia na mamia. Na haya huwezi kuyaficha. Huwezi kuyaficha. Mngeanza kuiona tu kwenye jamii watu wana mafua na kohoa huko, watu wamelala majumbani, ambayo kwetu Tanzania bado hawajaona. Kwa hiyo nilitaka nitoe hii rai na nimeongea kwa kirefu kwamba tunaona kwenye mitandao ya jamii kwamba Tanzania haiko serious, mbona nchi haijafanya lockdown, mbona nchi nyingine zetu wamefanya lockdown. Lockdown huwezi kuleta katika utaratibu kama huu kwa level ya maambukizi, kwa sababu kuna nchi nyingine bado, mbona nchi nyingine mbona ziko za Ulaya kule Asia hazijafanya lockdown. Inategemea na idadi yako na ukuaji wa tatizo na aina maambukizi yaliyokuwepo jamii, na unachukua hatua. Na ndio maana umeona kwamba sisi kama serikali tumeweka sasa huo utaratibu kwa sababu tumeona maambukizi mengi yanatoka kwa wageni, ndio tumeanza tumeweka mandatory quarantine. Huku katika jamii tumeambiwa wananchi waendelee kunawa na kuepuka mikusanyiko yasiyo lazima, lakini hatujazuia mikusanyiko mingine kama mfano za dini, kwa sababu tumewatoa elimu, tunaamini bado katika ile community transmission bado haijakuwa. Endapo sasa tutaanza kuona kuna community transmission, tutaanza kwenda katika baadhi ya hii mikusanyiko mingine kuanza kuilimiti zaidi. Kwa hiyo ni watoe wa shaka wa Tanzania, hatua tunazochukua bado ni bora zaidi na tunaendelea kuzifanyia tathmini mara kwa mara kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa salama.